Mambo. Mimi naendelea vizuri za huko. Toka ulivyofika siku ile hata hujafika tena. Kusikia, ongeza sauti. Unakuja leo? Saa ngapi? Nakusubiri, utanikuta nje. Aya, nibebe na zawadi.
Wewe.
Shikamoo baba.
Hiyo simu ya nani? Nakuuliza wewe, hiyo simu ya nani?
Niliokota.
Uliokota wapi?
Kule kipindi natoka kipindi natoka sokoni niokota, nilipoenda kununua.
Eh? Wewe umeokota simu, umekuja nayo ndani kwangu.
Ndio.
Kwa hiyo simu umeiokota lini?
Muda.
Eh?
Muda.
Muda.
Ndio.
Unayo hapa ndani.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Na humo ndani kuna laini. Ulikuta hiyo laini komo?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Haki ya nani? Hivyo una akili sawa sawa wewe?
Baba nisamehe.
Nakuuliza una akili sawa sawa?
Baba ndio.
Umekuja na simu ndani, unakaa na simu ndani kwangu. Hivi nyinyi watoto mnataka tuwalee namna gani? Mnataka tuwalee namna gani yani? Yaani nikupe nini ambacho nakiona cha thamani? Ambacho tukiona cha thamani sana mpaka usiwe na tabia za kijinga.
Baba nisamehe.
Eh?
Nisamehe.
Nisikize kwanza. Umekuja na simu ndani, alafu umeificha, manake unajua kuwa na simu ni vibaya. Umeificha unakuwa nayo kwa siri hapa ndani. Hiyo simu imewekwa line, manake kuna mtu amekuwekea line. Hata kama umeokota ikiwa na line, lakini najua. Niambie kweli, kuna mtu amekupa simu?
Hapana, nimeokota.
Eh?
Nimeokota.
Bado unacheza na akili yangu, si ndio? Eh?
Hapana, hapana.
Eh?
Hapana.
Nisikilize. Hebu nipe hiyo simu.
Naogopa.
Unasema nini?
Naogopa.
Unaogopa kunipa simu?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Nipe simu.
Naogopa atanipiga.
Nani?
Kuna mtu.
Wewe umesema umeokota?
Ndio.
Eh? Nani amekupa simu?
Kuna mtu nilikutana naye sokoni alisema ana simu nyingi, ndio akaamua kunigea moja.
Mwanaume.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Hebu leta simu. Sasa nakupiga. Si unaogopa utapigwa. Sasa nakupiga. Leta simu. Aliona na simu nyingi akakupa hii.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Na ndio huyo anaongea nayo kwenye simu.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Sasa wewe mama yangu wewe. Wewe ndio umemaliza, yani hapa ndio umemaliza la saba. Eh? Ndio umemaliza la saba, unajiandaa na kusoma kwenda sekondari hapo ulipo.
Ndio.
Utasoma shule wewe.
Ndio.
Nakuuliza utasoma shule wewe?
Baba nisamehe.
Wewe nakuuliza utasoma shule wewe? Eh?
Ndio.
Wewe umeanza kupewa simu mikononi. Mtu anakupa simu unapokea. Huyo mtu ni babako.
Hapana.
Ni babako mdogo.
Hapana.
Ni mjombako.
Hapana.
Wewe sijakukataza kwamba hapa ndani sitaki uwe na simu.
Ulinikataa.
Eh?
Ulinikataa.
Dada yako yuko sekondari form 4 ana simu.
Hapana.
Wewe simu unaitoa wapi?
Baba nisamehe.
Nikwambie kitu kimoja. Mimi kukusamehe sioni shida. Kukupiga sioni shida. Sioni faida ya kukusamehe wala kukupiga. Nikwambie jambo. Sikiza binti yangu. Mama yako si unamwona?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Yule mama yako yule alikuzaa akakubeba mgongoni tangu ukiwa mtoto. Amekubeba mgongoni, amekunyonyesha ziwa lake mama yako. Tena amekunyonyesha kwa upendo. Amekubeba mgongoni miaka yote. Nimehangaika baba yako ukiwa unaumwa tangu ukiwa mtoto wewe. Nahangaika upone. Tunaenda hospitalini upone, uwe na afya nzuri. Tunakununulia nguo, tunakuhangaikia shule mpaka unamaliza la saba. Saa hizi unajiandaa kwenda sekondari.
Baba yako nimetoka kulipa ada hivi. Jumatatu natakiwa uende kwenye interview. Mwanangu uko na simu. Jumatatu unatakiwa kwenda interview, mwanangu uko na simu. Hebu niambie, mimi mzazi wako, mimi na mama yako tunahangaika kwamba mtoto wetu labda atakuja kuwa daktari, labda atakuja kuwa pilot, labda atakuja kuwa mwalimu, labda atakuja kuwa mfanyabiashara msomi, labda atakuja kuwa mtu fulani. Kuna mtu anakupa simu ili muwasiliane. Na wewe kwa akili yako mbovu, kwa akili yako mbovu anayekupa simu unamwona anakupenda kuliko sisi tuliokulea tangu utoto wako.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Yaani kuliko wazazi wako waliokulea tangu utoto wako, unamwona anayekupa simu ni wa maana mpaka unaficha simu ndani kwangu. Unataka nifanye nini?
Baba nisamehe.
Eh?
Nisamehe.
Hao wanaume wa barabarani hao atakupiga mimba wewe. Hapo ulipo na miaka 10 na ngapi?
13.
13. Ushaanza kuficha simu ndani. Na kuna visichana vipumbavu vijinga vyenye akili kama wewe barabarani huko. Ngoja nikwambie, unaona mama hao au barabarani hao wanaotembeza machungwa au mama, unaona wasichana wanaotembeza karanga hao, wote wana vitoto mgongoni, sawa?
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Unajua walivipateje? Walipewa simu kama wewe, walipewa simu kama wewe hivi hivi. Sasa hivi wanatembea barabarani na vitoto mgongoni, wanalipa dhambi ya usaliti waliowasaliti wazazi wao. Wanapita barabarani na mwingine hapa amekuja, ninafanya naomba unisaidie kazi ya kufua, nafua mablanketi, nafua. Yule amekuja sana kitoto mgongoni.
Ndiyo.
Eh?
Ndiyo.
Unajua alivyokipata. Na yule msichana naye hivyo hivyo, na ni msichana mdogo. Leo anakuja ndani kwangu anasema naomba hata kazi za kufua, naomba kazi hizi nini nini, na kitoto chake kile. Kitoto chenye kinakwasha koo kile. Sikiliza mama yangu, ninakuomba uzingatie, tunakupeleka shule ndo tunakupenda, sio hao wanaokupa simu hizi. Na tena nitamtafuta.
Baba naomba nisamehe, najua nimekosa.
Nini?
Naomba nisamehe.
Aha.
Kweli yule mtu alitaka nipoteze kipindi naenda shuleni, alikuwa anasubiri njiani, alikuwa ananipa na chips.
Huyu mtu.
Ndiyo, tena namba yake imeishia 99, kila siku nawasiliana naye.
Hebu simama. Sikiliza mama. Namba yake imeishia 99.
Ndiyo.
Umeniambia ukweli?
Ndiyo.
Nitafuatilia hii namba na nitamfunga kwa sababu ataharibu watoto wengi. Unanisikia mama?
Ndiyo.
Eh?
Ndiyo.
Nitafanya nini?
Ndiyo.
Uko tayari atakuambia watu walichokuwa nakwambia? Ziko na message humu.
Ndiyo.
Eh?
Ndiyo.
Ziko na message humu alizokuwa nakuandikia.
Ndiyo. Ndiyo.
Uko tayari kutoa ushahidi?
Ndiyo.
Uko tayari?
Ndiyo.
Nashukuru binti yangu. Hapo naamini kwamba umenielewa. Nenda ndani.
Asante baba.
Eh? Nenda usirudie, umesikia? Haya.